Kwa hao watumishi wote niliowataja wachukuliwe hatua mara moja, ikiwemo kuwasimamisha kazi. Wapishe taratibu za kisheria zifanyike. Huu ni utawala wa sheria, lakini wasimamishwe kazi, wapishe taratibu za kisheria zifuatwe. Lakini pili, Kamanda TAKUKURU, nakupa jukumu la kufanyia kazi uchunguzi swala hili mara moja na lifanyike kwa haraka. Vielelezo vya kuanzia ofisi yangu inavyo takukabidhi, likamilike ili tusibakize vizungumkuti vya uchunguzi unaoendelea kwa vitu ambavyo vinaweza vikatazulika haraka. Haki ifahamike ni ipi, tulinde mapato na tulinde wakulima, na tusiendelee tu kupoteza muda na maneno maneno ambayo hatusaidii. Fanyie kazi. Lakini sitaki niishie hapo. Katibu tawala, tena na kuagiza kwamba ufanye ukaguzi katika mfumo wa mapato wa mkoa kwa ujumla wake. Lakini hii kazi ninakupa iwe ni kwa mwezi mmoja pekee. Ninataka itakapofika tarehe 30 Julai 2021 niwe nina taarifa ya yanayojiri kwenye mfumo wa mapato katika halmashauri zetu kuhusiana na haya mazao yaliyopo kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala na hasa soya. Lakini pia kwa ujumla ufujaji wa mapato unavyoendelea ukoje. Kwenu wakuu wa wilaya na kamati za usalama, ninawaelekeza mkafanyie kazi na kufuatilia kwa karibu, ikiwemo kushirikiana na timu ambayo katibu tawala ataiunda, lakini na nyinyi wenyewe kwenye maeneo yenu mfuatilie upotevu wa mapato.